Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu watazamaji pamoja na wasikilizaji katika chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu. Kwanza kabisa naomba twende tuka subscribe ili mradi uweze kujionea mengi ambayo tumekuwa tukiyafunza katika chaneli yetu. Walillahi alhamdu, ukiwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia, leo tunakwenda kukuletea dua ya ukiota ndoto mbaya. Ukiota ndoto mbaya usome dua gani? Kwa nini tumeamua kukuletea dua ya ukiota ndoto mbaya? Kwa nini? Kwani ukiota mbaya paka usome dua? Yes, ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu hayo mabaya uliyoyaota huenda yakakutokea kweli. Kwa ili kuyakinga, ndio tuna dua ya kuikinga hiyo ndoto ulioiota isije ikajitokeza. Mfano, kuna mtu anaweza akaota amepata ajali, akaamka asubuhi roho inamuuma, kwa nini naota nimepata ajali? Basi elewa kuna mawili, aidha uipate kweli hiyo ajali, au kuna ndugu yako atapata ajali, mtoto wako, baba yako, mama yako, shangazi yako, ndugu yako yoyote, hiyo ajali itamuhusu. Kwa hiyo imeanzia katika mfumo wako wa ndoto. Sasa basi, hiyo ajali umeletewa wewe kwa sababu asili ya wenye ajali hiyo wanatokana na wewe, maruhani ndio watakao kwenda kuileta ile ajali. Kwa wanakupa mpaka na ramani ya ajali watakavyoifanya kila kitu. Sasa kinachotakiwa wewe ni kuizuia ile ajali isitokee. Unaizuia vipi? Ndio pale sasa utakwenda kusoma dua. Utakwenda kusoma dua hii ambayo tumekuwa tukiifundisha. Tutaifundisha ili mradi ajali hiyo isitokee. Wapo watu wamewahi kupata ndoto wanaumwa. Mtu amepata ndoto ana maradhi ya kisukari, alinihadithia mmoja, alafu yamempelekea mpaka kakatwa mguu. Sasa alipoamka asubuhi ananiuliza, ustazi, nitafanyaje? Nikampa dua hii, nikamwambia soma hii dua ili hicho ulichokiota kisije kukupata, na nikamtafsiria. Kwa hiyo insha Allah, ndoto yoyote ambayo tunakuwa tunaziota ikiwa ni mbaya, basi soma dua hii ili kuikanseli yale yasije yakajitokeza, kwa sababu imekuja ndoto hiyo isingekujia isipokuwa kwa mfumo wa maruhani wako ambao uliokuwa nao ndio wanakuletea ndoto ya namna hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo, kwa maelezo hayo, nafikiri mtakuwa mmenielewa ni kwa nini tunaamua kukufundisheni dua ya kusoma baada ya kupata ndoto. Na wewe ambaye unataka kuitumia dua hii, unaweza ukaiandika sehemu ukatulia, siku umelala umepata ndoto mbaya, basi inshallah unaingia na kuweza kuisoma dua hii inshallah. Ni dua gani sasa? Hebu naomba tuende tukasikilize kwa umakini dua yenyewe. Dua yenyewe ni hii. Baada ya kusha umeshashtuka, hata kama ni usiku, umeshtuka saa 8 za usiku, saa ngapi, au umeota ndoto ukaamka asubuhi, kitendo tu cha kuamka asubuhi, basi hujafanya lolote wala nini, soma dua hii. Chukua udhu wako safi, soma hii dua. Utasema bismillahi a'udhu bikalimati llahi tammati min adhabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin an yahdhurun. Utakuwa umemaliza. Lakini utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 21. Narudia tena ili upate kuelewa vizuri. Nasema bismillahi a'udhu bikalimati llahi tammat min adhabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Hapo utakuwa umemaliza. Utasoma mara ngapi?
Utasoma mara 21, mara 21. Hapo dua utakuwa umemaliza na mambo yatakuwa yamekwenda barabara kabisa, safi kabisa inshallah. Nenda kaendelee na shughuli zako, hautaweza kupatwa na majanga hayo ambayo umeyaota inshallah, kwa uwezo wake Allah. Na kuomba sasa, wewe ambaye ni mwanamke unahitaji mume wa kukuoa, hata kama una watoto, uliwahi kuzaa, uliwahi kuolewa ukaachika, usiogope. Njoo katika chaneli yetu, njoo katika namba zetu hizo unazoziona hapo chini. Inshallah tutakupatia nusura iliyokuwa ya mume mwingine tena tofauti na pengine kama ulifiwa na mumeo au uliachwa kwa mumeo au vipi na vipi, basi utakuja tutakutafutia nusura ya mume mwingine inshallah. Baada ya hapo wewe mwanamume unayetaka mke wa kuoa pia tunakukaribisha katika chaneli yetu. Njoo karibu, tutaweza kukupatia mke wa kukuoa kwa uwezo wake Allah. Tutafute katika namba hizo inshallah, mambo yatakuwa mujarrab. Mwisho kabisa, naomba usikilize tangazo letu hilo. Hilo leo tangazo tumekuwa tukilitoa kila siku kwa ajili ya wadau ambao wanatamani kutumia vitu vizuri kama dua mbalimbali katika vitabu vyetu. Inshallah kufikia hapo sasa, niseme usiache kusubscribe, usiache kushare. Ndugu zangu, tunacho kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako tunakutumia kitabu chako. Sasa inategemea, ukipenda kwenda kukiprint, kakiprint uwe nacho, na ukipenda kukisoma ndani ya simu pia sio mbaya, unaweza ukakitumia katika simu. Hichi kitabu ni kitabu ambacho tumekuwekea majina 30 ya Mungu, na haya majina 30 ya Allah tumeyatoa ndani ya majina 99. Sio kwamba haya mengine hayana kazi wala hayasaidii. Majina yote 99 yanasaidia katika kumwomba kwake Mungu. Bali katika haya majina 30 tulichokitazama ni kwamba yapo majina mengine huwa yanajirudia rudia, yani jina hili na hili na hili yanaweza kufanya kazi moja. Labda mfano, kuna jina fulani ambalo jina hili ukilisoma, tuchukulie tu mfano wa majina labda Ar-Rahman. Ar-Rahman ukisoma tunasema kazi zake, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi au mambo, ikiwa mtu yoyote ana magonjwa ya kusahau sahau, basi utakuta hii Ar-Rahman kuna jina tena lingine ambalo lina tibu mambo kama haya haya, magonjwa pamoja na vitu vya kusahau sahau. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia sasa lenye uzito mkubwa zaidi ni lipi katika haya mawili au katika haya matatu. Tunalichukua lile zito zaidi ya haya, japo kuwa yote yanafanya kazi moja. Lile zito ndilo tunalipachika katika kitabu chetu. Ndio maana tukanyambua katika majina 99, sisi tukakuwekea majina 30. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa, mfano sasa naweza nikakupa mfano wa jina moja tu katika majina ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa katika kupitia hichi kitabu chetu. Mfano labda tunaweza tukasema jina labda Ar-Rahman, au tuache Ar-Rahman twende Al-Bari'u. Neno Al-Bari'u tutakwambia uzito wa jina hili lina uzito wa 213, sawa? Haya, tunakuja jina hili limetajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Limetajwa katika aya hii ndani ya Qur'ani ambayo inasema huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Tunakutajia na aya yake ni aya ya 24 katika sura ya 59 ndani ya Qur'ani. Lakini jina hili linafanya, unalisoma mara ngapi ili kutatua matatizo yako? Jina hili unalisoma mara 213 kama jinsi lilivyo na uzito wake. Lakini jina hili linasaidia nini ili ulitumie? Jina hili linasaidia kuleta amani. Yoyote ambaye nyumbani kwake kumekosa amani, watu hawaelewani, baba mama watoto hawaelewani, basi baba au mama atumie jina hili kulisoma mara 213 kwa utaratibu ambao umewekwa hapa.
Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, jina hili pia ikiwa kazini kwako kuna kelele, mizozo, makasiriko baina ya watu na watu, mabosi na kadha wa kadha, pia jina hili linahusika kuweza kuondosha matatizo kazini kwako, aidha hata kwako wewe na viongozi wako. Lakini kadhalika, jambo lingine, jina hili linasaidia kitu gani? Ambaye mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, mwenye magonjwa sugu, magonjwa mazito ambayo hayaponi leo, wala huna mpango wa kusema labda nitapona kwa maradhi uliyokuwa naye, lakini wallahi kwa kutumia jina hili utaona maajabu ya kuweza kupata shifa ya haraka na utastaajabu. Sasa hili ni jina la kustaajabisha, ni jina zito, jina zuri kabisa. Sasa linaitwa Albariu. Sasa basi, hili ni jina kubwa, unatakiwa ulitumie. Lakini pia huu nimekupa ni mfano wa tulichokiandika kitabu, tumeandika kwa Kiswahili kabisa. Lakini pia kuna majina mengi mpaka yanafika majina 30. Ni majina ambayo ukiyatumia yatakusaidia sana. Tumekuwekea majina 30 katika kitabu chetu. Majina haya 30, kila jina moja tumekueleza kazi zake na unafanya saa ngapi, siku ya juma ngapi, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa uzito gani. Majina yote tumekuwekea 30 kwa mustakbali huo. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya WhatsApp yako, lakini sadaka yake ni 15,000. 15,000 hii ukitutumia, huwa tunaitumia kwa ajili ya kununua bando za internet ili tuendelee kukuletea madarasa mbalimbali nawe uendelee kupata faida insha Allah. Kwa hiyo ili tusiumie sasa katika kutafuta bando, ndio tunakuwekea kitabu ili wewe uchangie sadaka. Ukichangia sadaka unapata kitabu, unakwenda kunufaika zaidi, na sisi tunapata bando zetu, tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi kwa kukukusanyia tofauti tofauti. Inshallah kwa kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kwa yoyote anayekihitajia kitabu hichi, utaituma katika namba zetu hizi unazoziona, au utaituma katika namba ya 0786 52 19 44. 0786, hii ni namba ya Airtel, na ukituma humu ni bora zaidi kwa sababu huku ndipo tunapotumia bando zetu. 0786 52 19 44. Hii ni Airtel, jina Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo naomba nikuache kwa kusema kwamba anayehitaji kitabu basi atuone kupitia katika namba hizo. Kitabu hichi ni kizuri, kinakuja kwa PDF. Hatutumi kitabu kwa njia za mkono, tunatuma kitabu katika simu kwenye WhatsApp yako. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.